Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Naam, ta'si al-ilaha wa anta tudhhiru hubbahu, la'amri hadha fi al-qiyasi ba'idu. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wamuasi Mola huku ukidai ya kuwa weye wampenda sana na wamuogopa sana. Ninaapa ya kuwa hakika madai yako haya yapo mbali Na kipimo cha akili. Kwani lau mapenzi yako na madai yako ya kumpenda na kumwogopa Mola wako yangelikuwa ni ya kweli, basi ungelimtii, kwani siku zote mtu mwenye kupenda atamtii yule anayempenda. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, kam marra kusifat ash-shamsu fi ahdi al-habib al-Mustafa, wa kam marra khusifa al-qamaru fi ahdi al-habib al-Mustafa, bal wa kam marra zulzilat al-ardu fi ahdi al-habib al-Mustafa. Thalatha as'ila طرحتها على حضراتكم في الجمعة الماضية، وها أنا أطرحها الآن على حضراتكم في هذه الجمعة، وأسأل الله العلي العظيم أن يوفقنا على جوابها. Ni maswali matatu ambayo Ijumaa iliyopita niliweka juu ya meza yenu, na leo tena ninarudia maswali hayo hayo matatu kuyaweka tena juu ya meza yenu, na namuomba Allah kwa taufiki yake, kwa rahma zake, kwa ukarimu wake, kwa baraka zake aniwafikishe mimi na wewe kuweza kuzijibu na kuzifahamu na kuzitambua majibu sahihi ya maswali haya matatu. Swali la kwanza, kam marra kusifat shamsu fi ahdi alhabibi almustafa, mara ngapi jua lilipatwa katika zama za mtume wetu Muhammad? Wa kam marra khusifa alqamaru fi ahdi alhabibi almustafa. Na swali la pili, na mara ngapi mwezi imepatwa katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Swali la tatu, wa kam marra zulzilatil ardu fi ahdi habibina wa shafi'ina wa nabiyina wa rasulina wa qaidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mara ngapi ardhi imetetemeshwa katika zama za mtume wetu Muhammad? Maswali matatu ndugu zangu. Aljawab, jawabu, yaqulu ulamauna alajilla, wanasema maulama wetu watukufu kabisa, lam tuksaf ash-shamsu fi ahdi habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama illa marratan wahidatan. Jua haijawahi kupatwa katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama isipokuwa mara moja tu. Lazima tu iwepo hapa. Jua ilipatwa mara moja tu katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanawachuoni, neno la zama za mtume Muhammad wameikhtilafiana juu ya kauli mbili. Wapo waliosema zama manake tokea amezaliwa mpaka anakufa ndio zama zake, ndio maisha yake, ndio karne yake, ndio kipindi chake. Ikiwa tutachukua kauli hii zama za mtume maana yake tokea azaliwe mpaka afariki, basi tutasema ya kuwa jua kwa muda wa miaka 63 ilipatwa mara moja katika uhai na maisha ya mtume wetu Muhammad. Kundi la pili nasema ukisikia zama za mtume maana yake tokea apewe utume. Kabla ya utume hakuna hisabu wa kuhesabu kama alikuwa Kama alikuwa mtume au kama zilikuwa ni zama zake. Kwa tunaposema zama za mtume, kundi la pili la maulama wanasema ni miaka 23 ya utume na unabii wake. Na hata tukisema tuchukue pia kauli hii kwa muda wa miaka 23, jua halijapata kupatwa isipokuwa mara moja. Amma nahnu nasalu Allah al-afia wassalama, tumwombe Allah tupe usalama na afya ya kutosha. Ama zama zetu ndugu zangu, jua inapatwa hovyo hovyo, mara kadhaa, mara zisizokuwa na hisabu wala idadi. Ama wa kam marra khusifa alqamaru fi ahdi nabiyina Muhammad, ikiwa jua katika maisha yote ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipatwa mara moja tu, je, mwezi ilipatwa mara ngapi katika zama za mtume wetu Muhammad? Yaqulu ulamauna alajilla, wanawachuoni wetu watukufu wanajibu wanasema, lam yukhsaf alqamaru fi ahdi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama walau marratan wahida, ama mwezi haijawahi kabisa kabisa kupatwa katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mwezi haijawahi kupatwa, ila jua imewahi kupatwa mara ngapi? 11, 100, 1000? La, mara moja tu katika maisha yote ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na jua ilipopatwa, na historia fupi ya kupatwa kwa jua na watu walisema nini, nitawaeleza ndani ya Jumaa hii ya leo. Namuomba Allah aniwafikishe khutba yangu kama nilivyopangilia, naye anipangilie niweze kuimaliza salama salimini ndani ya siku hii ya leo. Ikhwata alislami wal iman, wa kam marra zulzilat al-ardu fi ahdi nabiyina Muhammad. Suali la tatu, ardhi kama ardhi mara ngapi imepata kutetemeshwa katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Jawabu, lam tuzalzal al-ardu fi ahdi nabiyina Muhammadin wala fi ahdi as-Siddiq Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa ardah. Jawabu, ardhi kama ardhi haijawahi kutetemeshwa, mtetemeko wa ardhi haijawahi kutokea katika zama za mtume wetu Muhammad, wala katika ukhalifa na zama za Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu wa ardah. Inma hadatha au hadathat hadhihi alhadithatu fi ahdi al-Faruq Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardah. Mtetemeko wa ardhi kwa mara ya kwanza imetokea katikati ya safu ya wanafunzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ukhalifa wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Maisha yote ya mtume wetu Muhammad hawajui kitu kiitwacho mtetemeko wa ardhi. Maisha yote na ukhalifa wa Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq hakujua, hakusikia nini maana ya mtetemeko wa ardhi. Jambo hili kwa mara ya kwanza lilitokea katika ukhalifa wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, na Umar kuna maneno ameyasema, Allah niwafikishe kuyasema katika siku hii ya leo. Bal nahnu ikhwata al-islami wal-iman في عهدنا هذا لقد كثرت الكسوفات والخسوفات. Zama zetu sisi kupatwa kwa jua kumekithiri, kupatwa kwa mwezi kumekithiri. Na nini maana yake na ishara yake na hikma yake? Maana yake tutajua katika Ijumaa hii ya leo. Ikhwata alislami wal iman, لقد قلت لكم في الجمعة الماضية أن أسباب الحوادث والنوازل هو إنذار وتخويف من مالك الملك وملك الملوك من الذي رفع السماء بلا عمد. Ijumaa iliyopita kama mnakumbuka, nilikwambieni ya kuwa sababu kuu kabisa ya kupatwa kwa sababu kuu kabisa ya majanga mbalimbali, mitetemeko, kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi, majanga yote ambayo mwisho wake ni madhara matupu kwa viumbe. Nilipata kukwambieni Ijumaa iliyopita chanzo chake, sababu yake kuu kabisa na hikma yake ni onyo kutoka mbinguni, ni onyo kutoka kwa Allah, ni vitisho kutoka kwa Allah jalla fi ula. Kusifat الشمس في عهد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في يوم موت ابنه إبراهيم. Jua ndugu zangu, kwa mara ya kwanza na ni mara moja tu ilipatwa katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku hiyo kupatwa kwa jua kuligongana na kusadifiana na tukio la kufariki kipenzi mtoto wa mtume wetu Muhammad Ibrahim, mtoto ambaye alimtoa machozi Mtume Muhammad. Amefariki akiwa takriban ana miaka miwili. Na hivi ndivyo Allah hikma yake, watoto wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa kiume hakuna aliyezidi miaka miwili, aliwafisha wakiwa wadogo wachanga mapema mno, ili watu au hawa watoto asije mtu akajitokeza akasema utume unaendelea na kuna kurithi utume. Na waliobaki ni watoto wake wa kike wanne. Wa kwanza wao ni Zainab na Ruqayya na Ummu Kulthum na Fatima, na wote waliolewa na wote walipata kizazi. Ndugu zangu Waislamu, siku ambayo Ibrahim alipofariki, Mtume akasema innal aina la tadma wa innal qalba la yahzun wa inna lifaraqika ya Ibrahimu la mahzunun. Hakika ya macho hutoa machozi, hakika ya moyo huhuzunika, na hakika yetu sote tumehuzunika, ewe mwanangu Ibrahim, kwa kitendo cha wewe kufariki. Siku ile Allah ametaka kwa hikma yake jua ipatwe kwa mara ya kwanza katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Wa madha qala nnasu, na watu walisema nini? Bal madha daa nnasu, watu walidai nini? Kipi walichokisema habari zilipomfikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Naye alichukua hatua gani? Alirejesha marejesho ya aina gani? Na kipi alichokifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya watu kudai ya kuwa jua siku hii ya leo imepatwa kwa sababu ya kufariki kwa mtu mkubwa kabisa, mtoto wa yule aliye mkubwa kabisa, kipenzi cha Mtume Muhammad, mtoto wa Mtume Muhammad Ibrahim, kwa sababu ndio leo amekufa na ndio maana jua imepatwa. Watu walipodai madai hayo, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na kipi alichokifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية والإخلاص، وأن يباعد بيننا وبين الذنوب والمعاصي كما باعد بين المشرق والمغرب، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya njema, atuepushe na maovu na madhambi na machafu na maasi, na tuweke mbali na hayo yote kama alivyoweka umbali baina ya mashariki na magharibi, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Ndugu zangu, watu wamesema ya kuwa innama kusifati shamsu limauti ibni nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Ibrahim. Jua kwa kuwa ni jambo geni kwao, haijawahi kutokea, kwa hivyo wakaamini kwa kuwa ni mara ya kwanza, na leo amefariki Ibrahim mtoto wa Mtume Muhammad, na Mtume ameonekanika akitoa machozi akihuzunika na kusema maneno ya huzuni. Kwa vyovyote jua nayo imepata huzuni, imepatwa kwa sababu ya kifo cha mtoto wa Mtume Muhammad Ibrahim. Ndipo Mtume aliposikia, ndugu zangu, pana maneno fulani na maelekezo ameelekeza, mimi nachukua mahalu shahid, ile pointi ninayoikusudia kwa kuokoa muda wa khutba. Mtume alighadhibika, Mtume alikasirika kwamba mpaka leo nina watu wana imani potovu, wanaamini kwamba jua imepatwa kwa sababu ya kifo cha mwanangu. Akapanda juu ya mimbari yake akasema maneno haya, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi la yankasifani limauti ahadin wala lihayatihi, hakika ya jua na mwezi ni aya mbili miongoni mwa aya za Allah, ni ishara mbili miongoni mwa ishara za Allah, ni alama mbili miongoni mwa alama mbili za Allah. La yankasifani, havipatwi katu kwa ajili ya kifo cha mtu au kwa ajili ya kuzaliwa kwa mtu. Akapinga, akaleta tashihu al-aqida wa tasfiyatu al-mukh, akapiga brush, amepiga brush ubongo zao, akasahihisha itikadi ile kwamba ni alama miongoni mwa alama za Allah, havitokei kwa sababu ati kafa mtu au ati kazaliwa mtu. Zama za ujahilia, hata nyota fulani ikienda kwa spidi sana mwanzo mwisho, wanasema leo atakufa mtu mkubwa au atazaliwa mtu mkubwa. Havihusiani ndugu zangu. Qur'ani inasema waja'alnaha rujuman lishayatin. Ukiona nyota inakwenda kwa kasi, kuna shetani ibilisi ametumwa na mshirikina kwenda kusikiliza habari za waja zinazungumziwa vipi huko katika mbingu ya kwanza. Kwa hivyo anakwenda na askari wa Allah, risasi ya Allah ndio ile nyota, kazi yake inawapiga wale. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin.
Kisha Mtume akasema sababu ya kupatwa kwa mwezi na jua ni moja tu, akasema innama yukhawifu Allahu bihima ibadahu, hakika Allah hafanyi hivyo isipokuwa lengo lake anakusudia kuwahofisha waja wake waliochupa mipaka, waliotuma katika maovu, katika maasi, katika dhulma, katika mambo mbalimbali ambayo yanamkera yeye. Allah anawasha taa nyekundu, anatoa warning kwa watu wake, anatoa indhar kwa watu wake, anatoa onyo kwa watu wake. Jua linapatwa, mwezi unapatwa, maana yake Allah anawahofisha, anawaambia msijisahau, kuna mamlaka tosha kabisa juu yenu, mamlaka iliyo chini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii amepokea Imam Abu Daud katika sahihi yake, hadithi nambari 1177. Ndugu zangu, tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu 2016, jua ilipatwa sehemu chache sana katika jiji letu hili la Dar es Salaam, lakini ilipatwa maeneo ya Mbeya, maeneo ya Rujewa. Lakini nilisikitishwa sana na jambo moja. Waumini wana tabia, wakipata jambo la ajabu hasa linalokinzana na dini, wakijua mimi ni dai wao, wengi wao wananisukumia zaidi, wanajua iko siku nitakuja kukemea. Nikarushiwa sauti ya mtu Mtanzania mwenzetu, maskini wa Mungu, hajitambui, hajui atendalo, hajui asemalo. Eti mtu wa Mbeya huyo anamshukuru rais safari hii kuihamisha kupatwa kwa jua kwao Mbeya. Anasema makweli hii serikali ya awamu ya 5 hapa ni kazi tu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tukio hili safari hii kupanga kwetu Mbeya, mwisho wa dunia, tumesahaulika. Leo watalii wamekuja wengi, tumeona wazungu, leo kuna hiki na hiki, tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Hakuna cha rais, hakuna cha waziri, hakuna cha mfalme, hakuna cha nani, hakuna cha kwini, hakuna cha nani mwenye uwezo wa kumiliki mambo haya ya kupatwa kwa jua au mwezi. Hayo yako chini ya mamlaka ya Allah jalla fi ula. Hajui maskini mwenye kujitambua hawezi kuongea maneno hayo. Nikarushiwa tena ya pili, baadaye nikahisi itakuwa imeektiwa tu, sidhani hii ya pili ndio ikanipa mawazo yangu yakasafiri, itakuwa kitu cha kutengeneza. Ya pili, mtu kutoka Bukoba analalamika, kwa nini jamani serikali mnatuletea mtetemeko, si muipeleke mkoa mwingine, msukumieni huko, sisi wa nini? Kuna hii itakuwa imetengenezwa. Mbeya anaitengeneza, mbona hamuogopi Allah? Hivi unaamini mtetemeko unapangwa na serikali? Serikali yenyewe ina haha, serikali yenyewe imekosa raha, watu wake wanakufa ovyo huko. Nani kwanza? Hata uwezo wa serikali hawana, hata robo chembe ya uwezo wa kuleta mtetemeko au kuzuia jua na mwezi hawana uwezo huo. Ni watu binadamu kama mimi na wewe. Sasa wito wangu kwa watu wenye kupenda kutengeneza klipu kama hizi kwa malengo ya kufurahisha watu, mnamuudhi Allah, mnamnyang'anya cheo chake. Hayo ni mambo yaliyo chini ya milki yake. Hakuna mwenye uwezo wa kupata kwa jua wala mwenye uwezo wa kusababisha kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi, au mwenye uwezo wa kuzuia mvua, au mwenye uwezo wa kushusha mvua, au mwenye uwezo wa kuleta tetemeko, au mwenye uwezo wa kuleta lolote lile katika ulimwengu huu. Yote hayo yanatoka chini ya mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah. Kipengele cha tano cha kumalizia khutba yangu kama nilivyoahidi Ijumaa iliyopita, kipengele cha nne, azilzalu alama min alamati saa, mitetemeko ya ardhi ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Imekuja katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1036, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, anasema raisi wa maraisi, bosi wa mabosi, kiongozi wa viongozi, mkubwa wa wakubwa, nambari moja katika viumbe wa Allah na wanadamu, Mtakatifu mtukufu wa daraja, kiumbe pekee aliyekamilika asiyekuwa na weakness wala doa wala kasoro wala mapungufu, kipenzi cha Allah, mtume wa mwisho, kiumbe atakayeongoza kwa wafuasi siku ya Kiyama si mwingine ni mtume wetu Muhammad. Anasema la taqumu saatu hatta yuqbada alilmu, katu kiyama haitosimama mpaka Allah achukue, ashike, achukue ilmu yake. Katika riwaya nyingine anachukuaje ilmu Allah? Mtume huyo huyo anasema inna Allaha la yaqbidu alilma intiza'an yantazi'uhu min suduri alulamai inma yaqbidu alilma biqabdi alulamai. Allah hachukui ilmu kutoka katika vifua vya maulama, bali ukisikia miongoni mwa dalili za kiyama Allah atachukua ilmu yake, maana yake atawafisha wale wanawachuoni wake. Kisha akasema wayakthura azilzal, na haitosimama kiyama mpaka mitetemeko ya ardhi ikithiri. Kisha akasema watataqaraba zaman, haitosimama kiyama mpaka zama zikaribiane. Wanawachuoni wametoa tafsiri mbili. Zama kukaribiana, wamesema miji ambayo watu wake walikuwa wanaiendea siku tatu, wiki moja, mwezi mmoja, mtaiendea kwa siku moja. Utabiri wa Mtume Muhammad juu ya usafiri wa anga, ndege, treni, magari. Katika Suratu Nahli Allah anataja kabisa ataumba na vipando vingine, walkhaila walbighala walhamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Akawataja farasi, akawataja vipando mbalimbali, anasema nimekuumbieni hivyo vyote ili muweze kuvipanda, pia vipate kuwa pambo kwenu, pia mupate kula kutokana na nyama zake baadhi ya wanyama hao. Kisha akasema na ataumba vipando vingine msivyovijua. Ndege hiyo kaka, gari hiyo kaka, treni hiyo. Uislamu umekwisha tabiri siku nyingi sana. Na kundi la pili kasema haitosimama kiama mpaka zama zikaribiane, manake mpaka mwaka uishe kama mwezi, mwezi uishe kama wiki, wiki ishe kama siku, siku ishe kama vile umewasha kibiriti. Kisha akasema watadhhura alfitan, watadhhura alfitan, kiyama haitosimama mpaka fitna, ufisadi uenee katika ardhi. Kisha akasema wayakthura alharju, na kiyama haitosimama mpaka mauaji ya kithiri. Hadithi hii inahitaji khutba yake peke yake, hivyo ninaishia hapa. Ndugu zangu, kuonyesha kwamba mtetemeko wa ardhi ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Ile saa ya kiyama itakapogonga siku ya Ijumaa, maana Mtume ameahidi kiyama itasimama siku ya Ijumaa. Miongoni mwa matukio makubwa yatakayotokea siku hiyo ni mtetemeko mkubwa sana wa ardhi. Sisi leo tukitaka kuvunja mji, tunataka tujenge mji mwingine, tupeleke greda, tinga tinga, tuvunje. Allah hahitaji hayo. Allah anaambia ardhi tu kile ulichokibeba tikisa, vinavunjika vyenyewe vyenyewe tu vinavunjika. Anasema katika suratu Al-Hajj aya mwanzoni, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un 'azim, enyi watu mwogopeni Mola wenu, hakika ya mtetemeko wa saa ya kiyama ni jambo kubwa mno. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku ambayo mtaona kila mwanamke anayenyonyesha mtoto tayari amelikumbatia chuchu lake, lakini mama kutokana na mtetemeko, uzito wa mtetemeko wa saa ya kiyama, mama atamsahau, atamtupa, atamsukuma, atamtupilia mbali mtoto wake mchanga ambaye bado ana shida na hamu na chuchu lake. Kisha akasema Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwanamke mjamzito atajifungua pasina kupenda. Mwenye ujauzito wa wiki moja atajifungua kwa sababu ya hiyo wiki moja. Mwenye ujauzito wa mwezi mmoja atajifungua mwezi mmoja. Mimba zitaharibika kutokana na tetemeko wa saa ya Kiyama. Kisha akasema watara nnasa sukara watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Na utawaona watu wote wakiwa wamelewa ili hali hawakulewa, lakini saa ya Kiyama na mikiki mikiki yake na mtetemeko wa ardhi yake ndiyo itakayopelekea wengine wataonekana kama walevi. Zalzala, Allah anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Kumbukeni pindi ambapo itakapotetemeshwa ardhi kwa mtetemeko wake. Siku hiyo ardhi itatapika na kutoa vile vizito vyake, mizigo yake iliyohifadhi ndani. Waqala al-insanu ma laha, watu watapiga kelele, watasema leo ardhi ina nini? Mbona inatapika hovyo? Kuwatema wale wote waliohifadhiwa ndani yake. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi ndiyo itatoa akhbari zake. Kwa nini? Bianna rabbaka auha laha, kwa sababu Mola wako ndiye aliyeiamrisha na kuipelekea wahi na ufunuo ifanye yote hayo. Ndugu zangu Waislamu, matukio na majanga mbalimbali na mitetemeko ya ardhi na kupatwa kwa jua na mwezi, matukio yote hayo yanatoka kwa Allah, na sababu kuu yake Allah anataka kutuhofisha, kwa sababu sisi tumechupa sana mipaka, tumekuwa wabaya kupita maelezo, waovu, wachafu, tunanuka. Lau madhambi yangelikuwa na harufu, pengine hata mimi msingenisikiliza katika hotuba hii, mngesikia harufu ya madhambi yangu, kwa sababu hakuna ambaye hana madhambi. Yote hayo Allah anayasitiri. Katuvumilia ndugu zangu, ametupa muda ndugu zangu, turejee kwake ndugu zangu, tufanye haraka ndugu zangu, turudi kwake. Allah anasema wama mana'na an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al awwalun wa atayna thamuda an-naqata mubsiratan fadhalamu biha wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Wala hatupeleki ishara na alama zetu isipokuwa kwa malengo ya kuhofisha na kuwatisha. Aya iliyofuata, aya nambari 60 sura Al-Isra, anasema wanukhawifuhum, tunawahofisha kweli kweli kupitia matukio mbalimbali. Wama yaziduhum illa tughyanan wa kufra, wama yaziduhum illa tughyanan wa kufra. Cha ajabu hakuna wa kuhofika, cha ajabu hakuna wa kuogopa, cha ajabu hakuna wa kurudi nyuma. Yani vitisho vyetu, kuhofisha kwetu kunawazidishia kuendelea zaidi na zaidi na maasi yao. Aya nambari 60 katika suratu Al-Isra. Mwisho wa khutba yangu ndugu zangu, ma hukmu man mata bizilzal, nini hukmu ya mtu atakayekufa kwa mtetemeko wa ardhi? Sikiliza vizuri, imekuja katika Mushkatul Masabih ya al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, juzu ya pili ukurasa 167. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ash-shahadatu sab'un siwa al-qatl fi sabilillah. Watu wa aina saba ni mashahidi. Ukimtoa shahidi aliyekufa katika uwanja wa mapambano, vita vya jihad, yule ni shahidi, hakuna mgogoro katika hilo, ndio shahidi nambari moja. Ukimtoa shahidi huyu, kuna mashahidi wa aina saba. Sikizeni vizuri ndugu zangu, na hadithi hii ni faraja kwangu, Kwangu na kwako. Hadithi hii ni faraja kwako na kwangu mimi pia. Anasema Mtume Muhammad, almat'unu shahidun, mtu yoyote yule atakayekufa na ugonjwa wa tauni huyo ni shahidi. Wa kwanza huyo. Wa pili akasema walghariqu shahidun, na mtu yoyote yule atakayekufa majini, atakayekufa maji, kazama kwenye bahari, boti limepinduka, kafa kwenye maji, yoyote atakayekufa kwenye maji naye ni shahidi. Watatu, wasahibu dhati ljambi shahidun, na mtu yoyote yule atakayepata homa ya mapafu, atakayepata homa ya mapafu akafa kwa ugonjwa huo ni shahidi. Na wanawachuoni wengine akasema dhati ljambi manake ni ubavu. Kwa hiyo iwe ni ndani homa la pavu au iwe kwa nje. Wako wanawachuoni wa zama hizo wanasema mkanda wa jeshi, ukifa na mkanda wa jeshi shahidi. Kwa nini? Mkanda wa jeshi pia unapiga ubavuni. Kwa hiyo ugonjwa wowote wa ndani na nje, juu ya ubavu, ndani ya ubavu, atakayekufa na magonjwa hayo pia na yeye ni shahidi. Wanne akasema Mtume Muhammad, walmabtunu shahidun, ay alladhi yamutu min illati albatni, na mtu yoyote atakayekufa na ugonjwa wowote wa tumbo shahidi. Wakasema wanawachuoni, kafa kwa sababu ya ini. Ini liko wapi? Tumboni, shahidi. Wakasema wanawachuoni, kafa kwa sababu ya figo. Figo liko wapi? Tumboni, shahidi. Wakasema wanawachuoni, kafa kwa sababu ya utumbo umeoza, kapata kensa ya utumbo. Ya Rabbi tusitiri na kensa, tuseme amin. Ya Rabbi waponye ummatu Muhammad waliopata kensa na magonjwa mbalimbali yaliyo makubwa makubwa. Ya Rabbi wewe ni mwingi wa kurehemu, ya Rabbi tuhurumie, tukinge na tuponye kutokana na magonjwa haya mazito. Wakasema wanawachuoni, na atakayekufa na ugonjwa wa tumbo shahidi. Wanne huyo. Watano akasema wasahibu alhariqi shahidun, na atakayekufa kwa kuungua moto shahidi. Wasita akasema walladhi yamutu tahta alhadam shahidun, na atakayekufa kwa kudondokewa na mjengo shahidi. Tetemeko wa ardhi hapa unaingia, ndugu zetu wanaokufa kwa sababu wanaangukiwa. Tena baadhi ya wanawachuoni wanasema hata anaikufa kwa ajali ya gari shahidi. Wakasema ajali ya gari inafanana na hivi vitu alivyovitaja Mtume Muhammad. Jitihada wanawachuoni. Lakini kwa hivyo atakayedondokewa na ukuta, nyumba imetetemeka, akafa kwa sababu ya kuangukiwa na kitu, shahidi. Wa saba, Mtume anasema almar'atu tamutu bijum'in shahidatun, na mwanamama mwanamke atakayefariki hali ya kuwa anajifungua naye ni shahidi. Hawa ni mashahidi wa aina saba aliyotuelezea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata alislami wal iman, hivi sasa nihitimishe khutba yangu kwa kukwambieni nini alichokisema na alichokifanya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab pindi kwa mara ya kwanza ardhi ilipopata kutetemeshwa na kutetemeka katika zama zake. Tumekwisha fahamu ya kuwa sababu mtetemeko wa ardhi ni kupumua kwa ardhi. Allah anatoa idhni na ruhusa na amri, ardhi pumua. Ardhi ikipumua, upepo wake ule ukisha kuwa hauna pa kutokea, ndiyo unatetemesha ardhi na kujalia mtetemeko kupatikana. Na pia tumekusha fahamu ya kuwa mtetemeko wa ardhi ni alama miongoni mwa alama za kiyama, lakini pia ni tahadhari na onyo kutoka kwa Allah na adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wanasema wanawachuoni, zulzilatil ardu fi ahdi al-Faruqi bimadinati al-Mustafa, Ardhi ilitetemeka na kutetemeshwa katika zama za Sayyiduna Umar ibn Khattab ndani ya mji wa Mtume Muhammad Madina. Madina kwa mara ya kwanza inapatwa na mtetemeko wa ardhi. Umar ibn Khattab alipanda juu ya mimbar akatoa nasaha na mawaidha. Akawaambia, mkiona ardhi imetetemeshwa ujue juu yake kumekithiri maovu na maasi na madhambi. Leo hata nyinyi wanafunzi wa Mtume Muhammad mnamkosea Allah mpaka ardhi inatetemeka. Akasema aliyoyasema mwisho, akahitimisha khutba yake kwa ibara moja, akasema lain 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 adat la usakinukum fiha abada, ninaapa ya kuwa mtetemeko wa ardhi ukirudi tena katika mji wa Mtume Muhammad Madina kwa mara nyingine, mimi Umar nitakimbia, hamutoniona katu, sitorudi tena kuishi na nyinyi katika mji wa Madina. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma arhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi al-maqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wa la yaghfiru adh-dhunuba illa anta fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin fa in lam tarhamna wa taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Irhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi al-maqadir إنك على كل شيء قدير. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وعبدك وحبيبك ومصطفاك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.